Swali la kwanza linasema kama ile aya nani ile Mwenyezi Mungu alisema wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Hapa yenye Mwenyezi Mungu amekuja kusema in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Katika Imam Qurtubi anasema kuwa ni fadhila hizi ya Mwenyezi Mungu hapa si mali tu, si mali kama gisi watu huwa wanafikiria kuwa in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, kuwa si mali, ni mengine make fadhila katika nafsi, mtu Mwenyezi Mungu anajalia katika nafsi. Na Mwenyezi Mungu anaendelea hapo kwa hii aya mbele, anasema waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Na wale ambao watakuwa hawana uwezo wa kuoa wafanye nini? Wasubiri, wajiziwie. Sasa vipi hapa katika fadhila ya kwanza Imamu Qurtubi alisema kingine, na yeye kwa hii ya pili inakuja katika mali. Nilikuwa napenda utuweke vizuri hapo. Na swali langu la mwisho ulijibu kwa mukhtasar, ni ile hadithi ya Mtume kutoka kwa Aisha aliposema ayyuma mra'atin wada'at thiyabaha fi ghairi baiti zawjiha faqad hatak sitra ma bainaha wa baina Allah. Nilikuwa napenda utupe fiki ya rani ya hadithi hii kwa mukhtasar, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake au wamama wanauliza sasa, je, kwa wale wengine kusema eti hijabu au wale wanaenda madukani penye pako wanawake au penye wako wenyewe wanawake, si nyumba ya mume wake, anabadilisha nguo au anavua zile nguo zake. Je, hapa na yenyewe inaingia au la?
Swali ya Abajuma mazuri, maswali yake yote yakawa mazuri taban, na hama swali anaomba pumzi ndefu, lakini kwa sababu kuna wengine wanataka kuuliza na wakati umetuacha, tutakuwa programu tumalize saa 3:30. Itabidi sasa tuyafupize, lakini masala yanaomba pumzi ndefu na ni masala ambayo tushawahi kuyajibu sehemu tofauti. Bali swali la kwanza ni kuhusu mambo ya ndoa. Tulikuwa na darasa hasa la kuhusu mambo ya ndoa, kwa hiyo tukazifasiri hizi aya kwa mapana, kwa hiyo ule urefu unatosheleza. Watukufu wa Kiislamu, kuna aya katika sura An-Nur, nadhani kama 61 62 takriban hivyo, wengi wake zinaonekana kupingana. Aya ya kwanza, Allah tabaraka taala anahamasisha kuoa hata kama huna lolote, huna uwezo, anahamasisha. Lakini aya nyingine ya pili anaregeza, anasema kwamba mtu kama hana uwezo asubirie. Mtu akasema sasa Qur'ani inapingana na haiwezekani Qur'ani kupingana, mwanzo ipinge mwisho, haiwezekani. Au ni wanadamu ndio wanajipinga. Mwanadamu ndio anaweza akasema kwenye kitabu chake mwanzo akasema vitu kwa sababu alikiandika angali kijana. Sasa kitabu chake ni kikubwa, kana akiandika akaja kumalizia mambo ya kwenye uzee. Kwenye uzee akapinga ya mwanzo, kwa sababu hali ya uzee na hali ya ujana ni tofauti. Unaona yenye unaitakidi leo kwenye ujana, ukifika kwenye uzee utasema la, kwa nini niko nasema yale mambo? Kwa nini niko nafanya yale mambo? Kwa nini niko nakubali yale mambo? Utashangaa. Na we kumbuka ulipokuwa mtoto na hivyo kwa kijana, kuna vitu unakumbuka ulivyofanya vitu mtoto, unashangaa, unajidharau. Kwa hiyo ukiandika kitabu kwenye ujana, kikao kile kitabu kirefu kikubwa, ukaja kumaliza kwenye uzee, unaweza kupinga vitu kwenye kitabu chako kimoja vikapingana. Na ushahidi mtizame Ibn Hajar al-Asqalani, Fathul Bari, ambacho ndio kitabu tunasoma katika darasa letu la leo. Mwanzoni alisapoti mambo ya Kiashaira, kasapoti mambo ya kimadhehebu ya Kiashaira, lakini mwisho wa kitabu chake akayapinga. Kwani kwa sababu kitabu chake alikiandika miaka mingi, takriban 15 kama sikusahau, 15, miaka mingi. Na ile mijallad ya mwisho mwisho ndio anataka kufa. Kwa hiyo kawa alibadilika kifikra na kiilmu. Mwanadamu kadiri gisi unavyoenda unapanda maalumati, ndio gisi unaenda unabadilika baadhi ya mienendo yako, na ndio mwanadamu mzuri. Sasa inasikilizika, yani maana kitabu mwanzo kipingane na mwisho, lakini haisikiliziki kwenye kitabu cha mwanadamu maneno yako sehemu moja yapingani, haisikiliziki. Atakuwa mwanadamu ni aje akili yake, ima aseme Nimejirejea pale pale, lakini maneno yako sehemu moja yapingana, na hizi aya zinafatana, zipingane za Allah haiwezekani. Kwa Allah tabaraka taala alikuwa anamkusudia mtu mwingine aya ya kwanza, na aya ya pili anamkusudia mtu mwingine. Ama aya ya kwanza, waozesheni vijana wenu, tafutini vijana wenu wanaume wanawake waoe, na mwatafutie wasichana wenu wanaume waolewe, hata kama hawana uwezo Allah atawasaidia. Iyakunu fuqara, wakiwa mafakiri. Kwa jumla kwamba Ibn Al-Qurtubi rahimahullah anasema kwamba si ufakiri hapa wa kimali. Lakini nadhani kwamba katika matamshi nimekusikia, sijamtazama Qurtubi, nisikia unasema si kutajirishwa kimali tu. Yani maana yake kana kwamba ikiwa alisema hivyo Imam Qurtubi anamaanisha kwamba maana yake ni utajiri wa aina nyingi. Yani atapewa utajiri wa mali umo na wa vitu vingine, bali utajiri wa roho ndio bora kuliko hata utajiri wa mali. Maana yake ukiwa unaogopa kuoa eti huna uwezo, wewe si tajiri wa nafsi. Na ushahidi, watizameni watu wengi leo hawataki kuoa na kuolewa. Watizameni, ukimuuliza kwa nini hutaki kuoa sasa hivi, anakuambia sina uwezo. Sasa cha maajabu, alipokuwa Afrika inaeleweka alikuwa hana uwezo, kwa sababu alikuwa anaishi kwenye nyumba ya wazazi, kwenye ghetto na wakubwa zake na wadogo zake. Ataoa wapi? Atamleta mwanamke wapi? Anasafiri anaenda na nchi za maendeleo, eti ana uwezo. Sasa wewe ulipokuwa kule uko una uwezo, na hivi uko huku hauna uwezo. Lazima nipate kazi, lazima nipate pesa. Wanawake siku hizi hawana adabu kama huna pesa. Nani kwambia uende kumwoa mwanamke muovu? Sio uende kumwoa mwanamke mwema. Kinachotokea sasa, unakutana vijana wanakuwa wazinzi, wasichana wanakuwa wazinzi. Kwa nini? Kwa kukawia kuoa, kwa kuogopa ufakiri na njaa. Na Allah ashawaambia kwenye Qur'ani, iyakunu fuqara, mkiwa mafakiri nitakutajirishieni. Yaani wanadamu tunaogopaga maisha mpaka kuna wanadamu wengine anakufa kwenye akaunti kwa mapesa na mapesa, mabilionea ya pesa, anakufa. Nini? Alikuwa anaogopa kuyatoa kwenye uzima wake, anaogopa ufakiri, kumbe pesa zake zitabaki zaidi ya umri wake. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akatusifu sisi wanadamu kwenye Qur'an, akasema qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq. Allah angekupeni wanadamu hazina yake mwe mnaiweka nyinyi, hazina ya Allah. Subhanallah, sio hazina ya wazungu au ya Waarabu, hazina ya Allah angetupa tuiweke, tungeibana kwa kuogopa njaa. Wanadamu tuko wabakhili kweli, tuko wabakhili kweli. Wewe Allah tabaraka wa taala akwambia wewe oa, huko unaogopa unaweza ukafanya makosa, unakataa kuoa eti mimi sijakuwa na kazi, sijakuwa na pesa, naogopa mwanamke ataniacha, mwanamke atanikimbia. Matokeo yake unakuwa unatafutana na wanawake mitandaoni, unakuwa muhuni, muovu. Mambo gani haya? Tena unakutana na watu wakubwa wana support, bana, lazima mtu anani, lazima utafute maisha yako. Mtu anakwenda anaenda kuoa kwa masalasinati, mtu mwingine anaenda kuoa kwa maarobainati, anazaa mtoto unakuwa kana kama ni mjukuu wake, wakikagusa analia sana, kwani hatapata kangine. Na ndio maana unakutana kwenye jamii zetu wanawake ambao wangaliki wasawasawa, mabikra hawapo. Kwani kwa sababu tunakawia kuoa, tunakawia kuolewa, ndio sababu. Kwa hiyo hapa utajiri mzuri, khair ma u'tiya almutazawwij, bora ambalo Allah alimruzuku mwenye kuoa, si utajiri wa mapato, ni utajiri wa nafsi. Ukajaliwa na mwanamke mcha Mungu naye akawa tajiri wa nafsi, nurun ala nur. Ndio maana kwenye hadithi ya Ibn Majah, hadithi Hasan, Mtume akasema swalla sallam, inafasiri aya thalathun, au Mtume anasema thalathatun, kilugha anasema thalathun au thalathatun inakubalika. Haqqun ala Allahi aunuhum, watu aina tatu ni haki Allah wasaidie, haki Allah wasaidie.
Akawasema miongoni mwao annakihu alladhi yuridu ta'affufa, aliyeoa anataka kujilinda, kujihifadhi, huyo lazima Allah atamsaidia, hatamtupilia. Kwa bila shaka hapa katika hii aya yakunu fuqara yughnihimullah, malengo yanaingia na uwezo wa kumudu mke kimapato. Bila shaka hii aya, bila shaka inaingia humu katika hii aya, kwa sababu ni haki mwanaume kumpa nyumba ya kulala mke wako na kumhudumia. Na ndio maana Mtume akasema man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, atakayeweza miongoni mwenu aoe. Albaa ulama kafasiri tafsiri mbili takriban, kaambia ni uwezo wa kumpa nafasi ya kulala na kumlisha na uwezo wa kuwa naye, uwezo wa kuwa naye yani kama mwanaume, yani kuwa kama mwanaume sawa. Hivyo ndio gisi ulama walivyosema, na ndio maana Ibn Taymiyyah anamnukuu Sheikh Al-Fauzani kwenye Mulakhasul Fiqh, tumesoma kwenye kitabu Nikah, anasema hivi, au anakukwa Ahmad bin Hanbal, mtu ambaye atakuwa na matamanivu anaogopea anaweza kampeleka kwenye zina, ni lazima aoe hata kama hana uwezo, lazima aoe. Mtu ambaye yuko na manake ana hali yake inaweza kumpeleka kwenye zina, au ni kijana anajulikana anapenda penda wanawake, ni lazima aoe hata kama hana uwezo, na kama haoi anapata dhambi. Kwa hiyo hii aya ilikuwa inahamasisha vijana waoe, wale ambao matamanivu yao yamechupa mipaka.